Zaidi ya watu milioni 1 wakiwemo wazee na watu wanaoishi na ulemavu chini ya mpango wa Inua Jamii wanatarajiwa kupokea shilingi 16,000 kila mmoja kama malimbikizi ya malipo ya miezi 8 ambayo hayakuwa yamefanywa. Serikali inatoa jumla ya shilingi bilioni 16.7.
Each beneficiary will receive Kenya shillings 16,000 to be paid in two tranches in June and July. Na kupitia zile mabenki ambayo iko na mkataba na serikali wataweza kupata pesa yao kati ya wakati huu wa leo na huu mwezi ujao.
Naibu Rais Rigathi Gachagua pia alieleza kuwa waliojiandikisha chini ya mpango wa lishe bora watapokea ufadhili wa serikali wa shilingi milioni 11,185.
Each beneficiary will receive 4,000 as a top up to the regular cash transfer. The payments will commence on 28th June 2023.
Na ili kuhakikisha wazee wanapata ufadhili huo kwa wakati.
Na kuendelea hapo mbele, baraza la mawaziri imepitisha ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa na mikakati ya kwamba hizi pesa za wazee wetu zitakuwa tayari kila mwisho wa mwezi.
Licha ya serikali kupunguza ufadhili wa Inua Jamii katika bajeti ya mwaka ujao wa kifedha kutoka shilingi bilioni 39.5 hadi shilingi bilioni 38.2, serikali imeapa kuongeza idadi ya wafadhili hadi milioni 2.5 katika miaka 2 ijayo. Harriet Chimea, runinga ya K24.